Kwingine kunaarifiwa mvulana wa miaka 13 anauguza majeraha baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa makao ya watoto alikokwenda kutafuta usaidizi katika eneo la Mukurwe-ini huko Nyeri. Derrick Ngaira anatupasha mengi na mengineyo kwenye mseto wa kaunti.
Inadaiwa mvulana huyo amekuwa akiishi mitaani baada ya kufukuzwa na familia iliyokuwa imechukua jukumu la kumlea. Mtoto huyo alipelekwa hospitalini na wasamaria wema waliokutana naye akiwa katika hali mbaya. Viongozi kadhaa waliofika kumwona mtoto huyo wamesema watahakikisha waliomdhulumu wanachukuliwa hatua za kisheria. Afisa wa watoto katika eneo la Mukurwe-ini Peter Irungu amesema afisi yake itashughulikia maslahi ya mtoto huyo. Ni kisa ambacho kilivutia hisia kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa, kufuatia umiliki wa shamba la ekari 1.2. Shamba hilo ni ambalo hoteli ya Pride Inn imejengwa na sasa kampuni ya Shanazi inadai kuwa hoteli hiyo ibomolewe kwani inamiliki sehemu ya shamba hilo. Wamiliki wa kampuni ya Shanazi wanadai kuwa walipewa shamba hilo kama ruzuku mwaka wa 1987. Kwa sasa kampuni hiyo inataka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na ile ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuingilia kati na kuwarejeshea shamba hilo wanalolidai ni lao, kwani juhudi zao za kumiliki tena shamba hilo hapo awali zimeambulia patupu. Wanaume wawili walioshukiwa kuwa wahalifu walijisalimisha kwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Nyeri kufuatia walichodai kuwa usalama wao uko hatarini. Inasemekana kuwa wanaume hao wawili, Joseph Kang'ethe na John Gizinji, walijisalamisha mwanzo katika shirika moja la kutetea haki za binadamu kabla ya kupelekwa kwa polisi na maafisa wa shirika hilo. Akithibitisha usalama wao, mkuu wa upelelezi wa ujasusi kaunti ya Nyeri Jonah Kirui alisema kuwa washukiwa watafikishwa kotini na kuchunguzwa ikiwa wametenda kosa lolote. Kina mama katika eneo la Miambani kaunti ya Kitui wamefanya maandamano wakilalamikia kile wanasema ni athari za utumizi wa miraa na pombe katika eneo hilo. Kina mama hao wanasema sasa wamelazimika kusimamia familia zao wenyewe bila wanaume ambao wamejitosa kwa utumizi wa pombe na mihadarati. Wanawalaumu wanaume kwa kukwepa majumba yao na kustarehe katika maeneo ya burudani, kutafuna miraa na kunywa pombe haramu siku nzima. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen.